Ninaongea hivi kutoka moyoni. Kama mngeliweza kuufungua moyo wangu mkausoma, ndipo mngeelewa hiki ninachokisema kina uzito kiasi gani. Usiache au usipitilize siku hata moja bila kumwombea mtoto wako. Haleluya. Ellen White anasema maombi ya mama yalituma malaika. Nina shuhuda nyingi za watu ambao wanaishi kwa sababu ya maombi ya wazazi wao. Nyingi sana. Mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, una mtoto wako ambao umekuwa ukimwombea kila siku huoni matokeo. Naomba unisikilize hapa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika mojawapo ya visa ambavyo Ellen White anasimulia ni mama mmoja ambaye alikuwa anaombea mtoto wake. Ametaja alikuwa ni Mmarekani ambaye alikuwa anasali katika kanisa lao. Alikuwa anamwombea mtoto wake, hakuona mabadiliko. Anasema maneno yaliisha kiasi kwamba yule mama akafikia hatua anafungua ahadi ya Biblia, anaishika ile ahadi, anamwambia Mungu, tenda kama ulivyoandika hapa. Na yule mtoto alipokea badiliko. Endelea kuomba. Wazazi, kwa nini nimelikazia hili? Mna nguvu ya uumbaji. Nyie sio miungu, ila Mungu aliwapa nguvu hiyo ndani yenu. Ndiyo sababu ukitamka neno lolote kwa mtoto wako baya linatokea. Hasa kama ukitamka linatokea, kwa nini hiyo nguvu usiitumie kwa mema? Inaingia akilini hiyo? Yaani kama unaweza kutumia hii nguvu uliopewa na Mungu, ukatamka ukamwambia mtoto wako hili baya likupata na likampata, kwa nini hiyo nguvu usiitumie kwa mema? Sisi kule kijijini kwetu kuna mzee mmoja alimsomesha mtoto wake. Mtoto akasoma vizuri kabisa. Siku moja kwenye kikao cha kijijini, hapo kwenye kikao cha kijiji cha kawaida kabisa, wakati ametulia yule bwana amesoma, akanyoosha mkono wao, watu wana baba yake alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji. Yule jamaa akanyoosha tu mkono hivi. Kumbuka baba ndio mwenyekiti wa kijiji. Tumeelewana eh? Akanyoosha mkono akamwambia baba yake, vitu vingine muwe mnatuambia tuwafanyie analysis. Baba akatulia, asema ehe. Akamwambia mzee, hapo umechemka. Hivyo ulivyoongea umechemka kabisa mzee. Sasa mzee, wakati mwingine muwe mnauliza wasomi wawasaidie. Akaongea kwa kiburi fulani hivi, na ni msomi, sio kwamba anatania, amesoma, msomi mzuri kabisa. Baba yake akamwambia, halo, njoo sogea hapa mbele. Akasogea. Alipofika pale akachukua kalamu ambayo yule bwana alikuwa ameweka kwenye mfuko wake pale. Baba yule akaichukua ile kalamu akaiweka mfukoni kwake. Alafu akatamka maneno haya, nimechukua kalamu yangu, rudi kakae. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, yule bwana amefariki akiwa mchoma mkaa na anayetumia pombe aina ya gongo. Tunaelewana? Ukimkuta mtu mwenye degree anachoma mkaa ni hali ya kawaida. Kwa nini nimeyasema haya? Sisi, niongee na wale wazazi kwanza ambao wanatuzaa sisi. Wanaweza kunizaa hata mimi. Tunaweza tukawaudhi, tunaweza tukawakasirisha, tukaongea vitu vya ajabu, lakini hata kama mtoto wako amekuudhi kiasi gani na una hasira kiasi gani, badala ya kusema wewe utaona na hizo tabia zako, badala ya kusema hivyo, sema maneno haya, Mungu na akubadilishe. Basi.